Hata makamu wa rais, lakini mawaziri walikuwa pia wameingia hapa na kisha rais mwenyewe akihamia kwenye ikulu ya Chamwino mkoani hapa Dodoma. Lakini kubwa zaidi, baada ya kuingia madarakani hiyo 2016 akatangaza kwamba shughuli za serikali zitahamia hapa, ikiwa ni kukidhi matakwa ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alisema kwamba makao makuu ya nchi yatakuwa ni Dodoma na shughuli za serikali zitafanyikia hapa. Lakini yeye baada ya kuhamisha shughuli mwaka 2016, mwaka 2018 akapandisha hadhi mkoa wa Dodoma ama jiji la Dodoma kwa kutangaza kwamba kutoka manispaa itakuwa ni jiji. Na sasa tunashuhudia hapo baadhi ya watu wanashuka kwenye ndege wakiwa tayari kulakiwa hapo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini namuona waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu akishughulika na sera, bunge, uratibu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu Jenista Mhagama, lakini yupo mkuu wa mkoa wa Dodoma Daktari Binilith Mahenge wakiwa tayari kabisa kuwalaki wageni wanaoshuka kwenye ndege hii. Nikwambie tu kabla ya kuwasili kwa ndege hii vile vile, na nilikwambia alishuka hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye tayari tupo naye, lakini alitangulia ama ilitangulia familia ya hayati Dr. John Magufuli ikiongozwa na Mama Janet Magufuli ambao tayari wametangulia kwenda Chamwino kule Ikulu wakisubiri mwili wa mpendwa wetu ambaye tangu Machi 17 hatunaye tena, zikiwa zimebaki kumbukumbu kede kede ambazo zinaendelea kuishi kwenye mioyo ya Watanzania na imeshuhudiwa tangu kifo chake kilipotokea, ambapo amekuwa akienziwa na Watanzania, masikitiko, vilio vikiwa ni vikubwa kila kona. Umeshuhudia pale jijini Dar es Salaam namna ambavyo watu walipokuwa wakienda kumwaga katika manispaa ya Temeke kwenye uwanja wa Uhuru, namna ambavyo watu wakipoteza nguvu, wakishindwa kuhimili kukubaliana na uhalisia wa mambo, hasa wakiushuhudia mwili wa hayati Dr. John Magufuli alipokuwa akienda kutoa heshima zao za mwisho. Sasa ni zamu ya Dodoma, mwili ukiwa unatolewa katika mkoa wa Dar es Salaam kuja hapa, na sasa ni huyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anatua katika ardhi ya Dodoma kwa mara ya kwanza kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu alipokula kiapo Machi 19 mwaka huu, lakini anatua katika ardhi ya Dodoma si kwa mema sana, ni chungu tamu unaweza kuita hivyo, ni kutokana na kwamba anatua akiwa yeye ndio mfariji mkuu wa taifa baada ya kuondokewa na aliyekuwa rais mtangulizi wake ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa karibu sana, yeye akihudumu kama makamu wa rais, na sasa hivi akiwa ametengeneza rekodi ama historia nyingine. Alitengeneza historia ya kuwa makamu wa kwanza wa rais mwanamke na sasa ni rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini akiwa anakuja hapa, kama nilivyosema, ni chungu tamu, unaweza ukaihesabu hivyo, unaweza ukaihesabu hivyo kwa sababu anakuja si kwa mema sana, msiba ndio unaomfanya afike hapa kuongoza Watanzania, kuongoza jumuiya za kimataifa, kuongoza Watanzania kwa ujumla wake kwenye maombolezo ambao mwili utakuwa unaagwa hapa kwa taratibu ambazo zimetangazwa, maratibu yalivyotangazwa siku ya kesho kwenye uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Kwa hivyo unaona hapa anasemezana mawili matatu na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tayari kabisa kwa safari ya kwenda Ikulu ya Chamwino ambako huko baadaye, lakini atakuwa hapa akisubiri mwili wa mpendwa wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye hatunaye tena, lakini kubwa zaidi ni yale ambayo yameacha kama alama ya uongozi wake ndio ambayo yanawaliza Watanzania wengi, lakini hata viongozi waandamizi wenyewe walikuwa wakionekana, wanaonekana hapa kwenye picha yako mtazamaji, Waziri Mkuu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa wamesalimiana na baadhi ya viongozi waliopo hapa, viongozi waandamizi, makatibu wakuu tunawaona, lakini tunaona baadhi ya viongozi wa dini na wao wakiwa wamefika hapa kumpokea ama kumlaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa mara ya kwanza kama nilivyosema tangu amekula kiapo Machi 19 anatoa katika ardhi ya makao makuu ya taifa hapa jijini Dodoma, lakini inakuwa ni chungu tamu hivi kwa sababu ya namna anavyoshuka kwenye ardhi hii ama kuikanyaga ardhi hii kwa mara ya kwanza, kwa sababu ya msiba mkubwa ulioikumba Tanzania, msiba mkubwa ambao Afrika umeikumba bara la Afrika, kwa sababu alikuwa anaonekana kama mwana majumuiya wa Afrika kutokana Na misimamo yake, kutokana na yale ambayo alikuwa akipigania ama akiyasimamia, ndivyo ambavyo unaweza kusema hivyo. Na sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia